Jumla ya vijiji 34 ambavyo havikuwa na huduma ya maji safi na salama katika wilaya ya KALIUA mkoani TABORA vimeweza kupata huduma ya maji tangu kuanzishwa kwa wakala wa usambazaji maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA. Meneja wa wakala wa usambazaji maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilaya ya KALIUA, Mhandisi MAPAMBANO MASHINI, amesema kuanzishwa kwa taasisi ya RUWASA imesaidia kwa kiasi kikubwa kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi wilayani hapa.
Nichukue nafasi hii kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuanzisha taasisi ya RUWASA. Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini imekuwa ni miongoni mwa taasisi ambazo zinafanya kazi usiku na mchana. Na taasisi hii ilianzishwa tarehe 1 Julai mwaka 2019 na mpaka sasa ni miradi mingi ambayo tumeijenga na tunaendelea kuijenga na kuisimamia katika maeneo ya vijijini. Na kimsingi miradi hii inajengwa kwa ubora na kwa gharama nafuu. Takriban vijiji 34, zaidi ya vijiji 34 toka mwaka 2019 mpaka sasa hivi vimeweza kufikiwa na huduma ya maji. Na vijiji hivi vimepata huduma ya maji kutokana na ujenzi wa miradi mipya na ukarabati wa visima ambavyo vina siku nyingi vilikuwa havitoi huduma, lakini ujio wa RUWASA miradi mipya imejengwa na visima vingi vimekarabatiwa na wananchi wanapata huduma kutokana na juhudi ambazo RUWASA inazifanya katika maeneo yetu ya vijijini. Ni zaidi ya vijiji 34 vilikuwa havina huduma kabisa, lakini kwa sababu ya ujio wa RUWASA tayari vijiji hivi vina huduma mpaka tunavyoongea hivi. Kabla ya RUWASA mimi nilikuwa mhandisi katika ofisi za mkurugenzi. Utofauti sasa hivi ni mkubwa mno. Kipindi kile fedha zilikuwa ni kidogo, lakini kipindi hiki fedha ni nyingi na miradi inatekelezwa kila kona ya nchi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kwa juhudi kubwa ambazo anazifanya kwa kuwasaidia wananchi wa Tanzania kupata huduma ya maji safi na salama kama ilivyokusudiwa.
Amesema miongoni mwa mikakati ni kuhakikisha hadi kufikia mwaka 2025 upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama unafikia asilimia 85.
Kama wilaya tunao malengo mahususi ya kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kama ilivyokusudiwa. Tunakusudia mpaka mwaka 2025 upatikanaji wa huduma ya maji katika maeneo yetu ya KALIUA uwe umefikiwa asilimia 85 au zaidi. Kwa mimi ninayo imani kubwa sana kwamba malengo haya tutayafikia, kwa maana miundombinu ya maji inajengwa na bajeti iko vizuri, kwa maana kwamba tunapata fedha za kutosha kuweza kujenga miundombinu katika maeneo yetu ya vijijini.
Huko nyuma tumechanga michango mbalimbali kwa ajili ya kuwezesha kupata maji, lakini juhudi zetu hazikuweza kufanikisha. Lakini baada ya awamu ya tano na awamu ya sita, kwa kweli tuwashukuru sana. Mungu awabariki. Na sisi tunaahidi wana Ushokola kuwa mradi huu tumeupokea kwa mikono miwili na tutaulinda usiku na mchana kwenye vitongoji vyetu vyote vine. Pia nawaagiza wenye viti wangu wa vitongoji hivi vine kuhakikisha maeneo yote yanayopita mradi huu waweze kuwa ndio walinzi wa mradi huu. Lakini pia haiwezekani tu kwamba viongozi, lakini na sisi wananchi wote kwa pamoja tushirikiane kulinda mradi huu.
Mimi ndugu zangu wa RUWASA niwashukuruni kwa kazi nzuri. Kama maneno haya ni ya ukweli, maji yamewafikia, basi tunamshukuru Mungu. Kana zipo dosari za hapa na pale, lakini lile la msingi la kufanikisha ujenzi wa kisima hichi, hilo ndo la msingi. Inawezekana yanafika kwa uchache au hayafiki, lakini la msingi la kwanza limekamilika. Lakini bahati mbaya pia ukitembea tembea huku unakutana na visima vingi. Sasa vile visima sijui vya nini, na wengine wanaacha maji ya bombani wanaenda kuchota kisimani. Sasa sijui tatizo ni nini.